Karibuni sana wadau wangu wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa maudhui au inayofundisha mambo ya kihistoria. Naam, usisahau kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kuipata video inapokuwa imerushwa kwa mara ya kwanza. Lakini usisahau kucomment kama utakuwa na maoni ya kushare, yani inamaanisha kwamba maoni ya kurekebisha au kuboresha kitu fulani katika maudhui haya ya kihistoria. Lakini pia usisahau kushare ili tuweze kupata wadau watakao kuwa wanayapata maarifa yanayopatikana katika channel hii ambayo maarifa haya ni maudhui ya kihistoria. Naam, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumza habari za falme mbalimbali, na ufalme wa mwisho tulioishia tuliishia ufalme wa Kongo ambao huu ufalme au hii himaya ya Kongo ilikuwa ni himaya ambayo ilikuwa inaongozwa na akina Nzinga Nkuu. Tulizungumza mengi sana kuhusu hiyo himaya au huo ufalme, tukazungumza kuhusu sababu za kuwepo kwake au sababu za kuimarika kwa hiyo falme au hiyo himaya. Lakini pia tukazungumza habari ya sababu za anguko la himaya hiyo. Basi katika kipindi hiki cha leo tunaanza ufalme mwingine au himaya nyingine. Himaya yetu ya leo tunayoanza nayo ni himaya inaitwa himaya au ufalme wa Mwene Mutapa. Ufalme au himaya ya Mwene Mutapa ilikuwa ni himaya ambayo iko maeneo ya Wamashona, ambayo iko maeneo ya Zimbabwe ya sasa. Umeona eh? Maeneo ya Mashona ambayo hiyo Mashona ni sehemu mojawapo ambayo ilikuwa katika eneo hiyo la Mashona ni Zimbabwe ya sasa. Na mji mkuu wa hiyo himaya ulikuwa unaitwa Great Zimbabwe. Na neno Zimbabwe ni neno linalotokana na lugha ya Kishona ambalo neno hilo linamaanisha majengo ya mawe, ambayo hayo majengo ya mawe ni majengo ambayo yalijengwa na Washona wenyewe. Japokuwa sasa hivi inasemekana kwamba majengo hayo yalishatoweka, asilimia kubwa yalishatoweka karibia yote. Lakini naamini kumbukumbu bado wanayo. Kwa hiyo hii himaya au huu ufalme ulikuwa unaongozwa na kiongozi mmoja alikuwa au mwanzilishi wa hii himaya ya Mwene Mutapa. Mwene Mutapa alikuwa anaitwa Nyatsimba Mutota. Huyu Nyatsimba Mutota ndio alikuwa kiongozi wa hii himaya au alikuwa kiongozi wa huu ufalme. Hii ni sehemu ya 9 ya somo letu la historia ya utawala kabla ya ukoloni. Kwa hiyo tunazungumzia habari za Mwene Mutapa, himaya au ufalme wa Mwene Mutapa. Huu ufalme wa Mwene Mutapa, kwanza katika historia yake ni kwamba huyu bwana Nyatsimba Mutota aliwahi kuvamia na kuteka maeneo ya watu wa Tonga na Tawara, ambao hizi ni jamii au ni himaya ndogo ndogo zilizokuwa zinakaa katika bonde la Zambezi. Bonde la Zambezi. Kwa hiyo baada ya hapo alifanikiwa kulipata eneo lote ambapo sasa ndio baadaye akaamua kuliita Mwene Mutapa. Mwene Mutapa ni neno la lugha ya kwao lililokuwa lina maana mshindi au bwana wa eneo lililotekwa, au lililokamatwa au lililochukuliwa, inategemea. Yani Kiswahili chetu kina maneno mengi, lakini tunasema the master of the conquered land.
Master of conquered land. Kwa hiyo ndio maana ya neno Mwene Mutapa. Ehe, bwana wa eneo lililochukuliwa au lililotekwa. Vyovyote vile. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa Mwene Mutapa. Sasa ilipofika mwaka 1450 huyu bwana Nyatsimba Mutota alifariki. Alifariki, na baada ya kufariki mwaka huo akawa amemrithi mtoto wake alikuwa anaitwa Matope. Majina mengine haya kwa Kiswahili yana maana, yani yana maana fulani hivi ambayo huwezi kumuita mtoto. Kwa hiyo huyu bwana Matope alienda na uongozi huo wa Mwene Mutapa akafika mwaka 1480 akawa amefariki na yeye, ambapo baada ya kufariki ikabaki sasa hiyo himaya katika mikono ya kaimu au wale waliokuwa wako chini ya mfalme. Wakabaki nayo mpaka ilipofika mwaka 1490 ambapo sasa kuna kiongozi mwingine alikuwa anaitwa Changamire ndo alipochukua utawala wa hiyo himaya ya Mwene Mutapa, Mwene Mutapa Kingdom, ufalme wa Mwene Mutapa. Hapa kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema ufalme wa bwana wa eneo lililochukuliwa, au kwa Kiingereza tungeweza kusema the master of conquered land kingdom. Umeona, kama tungeamua kuweka hivyo, lakini hatuwezi kuweka kwa sababu hili jina lilikuwa tayari ni la himaya, ambapo hiyo himaya inaheshimika kwa jina lake. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mwene Mutapa Kingdom au ufalme wa Mwene Mutapa. Basi katika habari ya hii himaya au huu ufalme kuna sababu za kuimarika kwake na sababu za anguko pia, kama zilivyokuwa himaya nyingine. Na hapa bila kupoteza muda niseme tu kwamba sababu za kuimarika kwa hii himaya au huu ufalme wa Mwene Mutapa ni kama zifuatazo, kwamba sababu ya kwanza ni biashara. Sababu ya biashara, hawa watu bwana walikuwa wanajihusisha zaidi katika biashara ya meno ya tembo, pembe za ndovu, sio? Tunaita hivyo pembe za ndovu. Walikuwa pia wanajihusisha, walikuwa ni maarufu kwa pembe za ndovu, shaba na dhahabu. Sasa biashara hizi au biashara hii ya bidhaa hizi ilisaidia kuweza kuwavuta wafanyabiashara wa Kiswahili, wafanyabiashara wa Kiarabu na wafanyabiashara wa Kireno kwenda kutembelea katika himaya ile au katika huo ufalme wa Mwene Mutapa. Na kutokana na hali hiyo, ina maana hawa watu wa Mwene Mutapa, viongozi hawa, wakawa sasa wanakusanya kodi kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanakwenda kufanya biashara kule, lakini pia na wao wenyewe wakawa wanauza, wakawa wanaziuza hizo dhahabu, wakawa wanauza hizo shaba, wakawa pia wanauza hayo meno ya tembo. Kwa hiyo kile kipato cha hiyo biashara kilisaidia sana kuimarisha huo ufalme au hiyo himaya ya Mwene Mutapa. Lakini sababu ya pili iliyosababisha au sababu ya kuimarika kwa hii himaya ya Mwene Mutapa, sababu ya kuimarika kwake ni viongozi wenye malengo au viongozi wenye uchungu na eneo lao. Hawa viongozi kwa mfano kama Nyatsimba Mutota na mtoto wake bwana Matope, lakini sio hao tu, na yule Changamire, wao walikuwa na uchungu na eneo lao na walikuwa na uchungu na au walikuwa na malengo dhidi ya hiyo himaya. Ndio maana katika kuipanua walikuwa wana uwezo wa kupigana, kuchukua maeneo ya Zambezi, kuchukua maeneo ya Limpopo na maeneo mengine ambayo yalichukuliwa ili kuweza kufanya hiyo himaya kuwa pana na kuweza kuifanya kuwa imara. Umeona bwana. Lakini sababu nyingine ni dini yao ya asili, mchango wa dini yao ya asili. Kama himaya nyingine zilizopita, na hii himaya pia nayo ilikuwa ina dini yake ya asili ambayo ilisaidia sana kuunganisha watu na kuwa wamoja na kuwa na mshikamano na kutii ufalme wao ili kuweza kuongoza hiyo himaya. Umeona, au tuseme kutawalika. Walikuwa na dini yao ya asili ambayo mungu wa Washona alikuwa anaitwa Mwari, alikuwa ni mungu wa Washona. Lakini huyo mungu ilikuwa ili kumkaribia, kulikuwa kuna makuhani wao walikuwa wanaitwa Sivikiro. Umeona eh? Hawa masivikiro hawa walikuwa ni makuhani ambao walikuwa tuseme kwa lugha rahisi ya sasa tuseme hao ndio walikuwa viongozi, walikuwa wanaongoza matambiko, ambapo tunasema ni kama ibada za dini za jadi kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hizi dini au hii dini ambayo ilikuwa inamwamini Mungu Mwari ilikuwa ni dini ambayo ilikuwa imewaunganisha sana na kuwafanya wawe na mshikamano, na pia baada ya kuwaunganisha na kuwafanya wawe na mshikamano, ikawa ni rahisi kwao kuweza kutawalika na ikawa ni rahisi kutengeneza hiyo himaya ya Mwene Mutapa. Lakini sababu nyingine ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo kwa hii himaya kuimarika ni jeshi lao lililokuwa imara na lilikuwa na silaha za kutosha kwa ajili ya kulinda hiyo nchi. Naam, asamani sio nchi hiyo, himaya. Nimezoea sana nchi, taifa. Labda inawezekana ni kwa sababu sasa hivi tunaishi katika maeneo yanayoitwa nchi au taifa au dola. Hatuna tena himaya na falme, zimebaki falme chache Afrika kwa mfano ile ya Mswati, Eswatini na Morocco pia kuna mfalme. Na nyingine ambazo ni falme mbalimbali ambazo ziko maeneo mbalimbali duniani. Sasa kwa hiyo sio nchi, ni himaya jamani. Kwa hiyo sasa hawa wanajeshi walikuwa na silaha, na nafikiri tunafahamu kazi ya jeshi katika himaya fulani au hata katika nchi zetu hizi zinazoitwa nchi au mataifa, kazi ya jeshi kulinda watu. Lakini pia wao wanajeshi wao walikuwa wamefunzwa, wametengenezwa kwa ajili ya kukusanya pia kodi ili waweze kuwa wanakusanya kodi wanapeleka serikali kuu kule katika mji mkuu wa Mwene Mutapa, ambao mji mkuu wao ulikuwa unaitwa Great Zimbabwe. Ulikuwa unaitwa Great Zimbabwe, ambapo huko ndio kulikuwa kuna serikali kuu. Lakini katika sababu hizo za kuimarika kwake, pia kulikuwa kuna sababu za anguko la hii himaya ya Mwene Mutapa. Sababu za anguko la himaya ya Mwene Mutapa, yani zilizosababisha, zilizochangia mpaka hii himaya kuanguka. Kama tunavyojua kwamba hii himaya ilianza kujijenga karne ya 15, ikakuwa na hao viongozi kina Nyatsimba, ikakuwa ikaenda ikafikia sehemu mpaka ikafikia kuongozwa na Changamire 1400 kuanzia 1490 pale. Lakini miongoni mwa sababu zilizochangia himaya hii kuanguka ni kama sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa iliyofanya au sio iliyofanya, iliyochangia anguko la hii himaya ya Mwene Mutapa ni upinzani wa kodi. Kuna baadhi ya koo ambazo zilianza kupinga kulipa kodi, na tukumbuke kwamba hiyo michango ambayo ilikuwa inalipwa, ambazo ndio kama kodi kwa sasa tunaweza tukasema ni kodi, zilikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya uendeshaji wa hiyo himaya.
Lakini sasa kutokana na kwamba kuna baadhi ya koo zilianza kukataa kulipa hiyo kodi, ikasababisha au ikachangia kudhoofika kidogo kwa hiyo himaya ya Mwene Mutapa. Kuna koo fulani fulani, kuna koo tatu maarufu ambazo zinajulikana kabisa kwamba hizi ni koo zilizoanza kugoma kulipa kodi katika himaya ya Mwene Mutapa. Umeona eh? Koo hizo ni kuna ukoo wa Uteve, ukoo wa Uteve, alafu kuna ukoo wa Bawe, Uteve, Bawe na Manyika. Hizi koo tatu zilianza kugoma kulipa kodi kwa serikali kuu ya Mwene Mutapa. Kwa hiyo sasa sababu hii ikasababisha Mwene Mutapa kuanza kuwa dhaifu, na baada ya kuwa dhaifu basi kukawa kuna changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza kutokana na udhaifu huo. Basi sababu hii ikawa ni kama miongoni mwa sababu zilizochangia kwa hii himaya kuanguka. Lakini sababu nyingine ya pili ni ujio wa Wareno. Ujio wa Wareno uliharibu sana maeneo ya uliharibu sana amani, uliharibu sana uwepo na uimara wa hiyo himaya ya Mwene Mutapa, kwa sababu hawa watu wa Mwene Mutapa kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba wao biashara zao kubwa au bidhaa zao kubwa walizokuwa wanazitumia kufanya biashara ilikuwa ni dhahabu, shaba na pembe za ndovu. Sasa Wareno walipokuja hasa kuanzia kati ya mwaka 1502 mpaka 1507, Wareno walipokuja walivamia na kuteka miji ya Kilwa na Sofala. Sasa hii miji ya Kilwa na Sofala ilikuwa inategemewa sana na hawa watu wa Mwene Mutapa kwa ajili ya kujiendeleza, kwa sababu wafanya biashara wao walikuwa hapa, kama nilivyosema kwamba kutokana na wao kuwa maarufu kwa shaba, dhahabu na pembe za ndovu, iliwavutia wafanyabiashara wa Kiarabu, Kiswahili na Kireno kwenda kule kutembelea kule. Kwa hiyo sasa hii kutokana na kwamba Wareno walichukua miji ya Kilwa na Sofala ambayo ndio ilikuwa miji muhimu sana kwa Mwene Mutapa kufanya nayo biashara ya dhahabu. Hii ilishusha thamani ya dhahabu ya Mwene Mutapa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Mwene Mutapa hii himaya ikawa imeanguka kwa mtindo huo. Na kuanguka kwake ni kwamba walivyoona Wareno himaya imedhoofika, wakabidi wapindue ufalme uliokuwa katika hiyo himaya ya Mwene Mutapa, wakaweka utawala wao. Sasa hii ikawa ni kama sababu mojawapo au ni sababu ya pili iliyochangia anguko la hii himaya ya Mwene Mutapa. Kwa hiyo sasa hizi ndio zilikuwa ni sababu mbili kubwa zilizosababisha anguko la hii himaya ya Mwene Mutapa. Kwa hiyo Mwene Mutapa mpaka kufikia karne ya 17 mwanzoni hapo tayari Mwene Mutapa ilikuwa imeshaanguka kabisa, na utawala huo ulikuwa umechukuliwa na Wareno. Basi tunaendelea na himaya za Afrika ya Kati au falme za himaya, falme za Afrika ya Kati zilizotokea Afrika ya Kati. Himaya nyingine ambayo tunaenda kuizungumzia ni himaya inaitwa himaya ya Luba. Hii kingdom au huu ufalme au hii himaya iliyokuwa inajulikana kama himaya ya Luba ilikuwa ni himaya iliyo juu ya bonde la mto Luba, ambao hili eneo ni eneo ambalo Kwa sehemu lipo katika eneo la nchi ya demokrasia ya Kongo, Kongo DRC ya sasa. Kwa hiyo hawa watu walikwenda mpaka wakafikia maeneo ya Ziwa Kisale hapa mpaka mwaka 1300 watu wengi walikuwa tayari wameshajiunga na kujishikamanisha kwenye ufalme mmoja ambao ulikuwa ni ufalme wa Luba, hii himaya hii ya Luba hii. Kwa hiyo sasa hawa wakawa wamejiungamanisha kwenye huu utawala wa Luba, lakini hawa watu walikuwa ni wakulima walikuwemo na wafugaji walikuwemo. Kwa hiyo walikuwa wamejiunga, wamejitafuta, wamejiweka katika himaya mbalimbali, himaya ndogo ndogo za machifu, yani chiefdoms ndogo ndogo, ambazo hizi himaya ndogo ndogo za machifu zilikuwa zimeunganishwa zote katika utawala mmoja wa Nkongolo. Huu utawala wa Nkongolo kati ya 1300 na 1400 tayari ulikuwa umeshaimarika kabisa utawala huu wa Nkongolo. Lakini baadaye mnamo karne ya 15, 1400 kuendelea huko, huu utawala wa Nkongolo ulikuja ukapinduliwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Ilunga Kalala. Huyu Ilunga Kalala alitengeneza himaya yake nyingine inaitwa himaya ya Lunga, ambayo huyu Ilunga Kalala alikuwa ni mwindaji shujaa aliyekuwa anaaminika kumiliki nguvu za kimiujiza. Unaona eh? Alikuwa ni mwindaji hodari, mwindaji shujaa ambaye alikuwa anaaminika kumiliki nguvu za miujiza. Kwa hiyo sasa huyu ndio aliyekuja kuwa mtawala wa eneo hilo lililokuwa linatawaliwa na Luba, watu wa Luba. Nadhani mpaka leo tukienda Kongo tunakutana na kabila moja linaitwa Luba Kasai. Sasa hawa wa Kasai hao ambao wanajiita Luba Kasai ni kwa sababu ya historia ya eneo hilo kuwa kuliwahi kuwa kuna himaya ilikuwa inaitwa Luba, na himaya nyingi zilikuwa zinachukua majina ya watu, inamaanisha majina ya jamii fulani au majina ya kabila fulani, isipokuwa tu baadhi ya himaya ambazo hazikuwa zimechukua majina ya hayo. Kwa mfano, watu wa kabila la fulani wa Nigeria walikuwa wanaongozwa katika himaya yao kubwa tu ilikuwa inaitwa Sokoto Caliphate. Kwa hiyo hii Sokoto ni himaya ambayo inatofautiana na kabila lililomo katika himaya husika. Lakini nyingine ni hii tuliyotoka kuizungumzia, Mwene Mutapa. Hii Mwene Mutapa haizungumzii, sio Shona Kingdom, maana hapa wengi walikuwa ni Washona, lakini hii Mwene Mutapa ilichukuliwa kama bwana wa eneo lililochukuliwa, master of conquered land. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto hiyo. Sio changamoto, nasema unaweza ukaona hizo tofauti zilizokuwepo kati ya hizi himaya. Kwa hiyo sasa huyu bwana Ilunga Kalala alikuwa ni mtu wa miujiza ambaye alikuja kupindua utawala wa Nkongolo na kujitawaza yeye mwenyewe mnamo karne ya 15. Na licha ya kwamba huyu bwana Ilunga Kalala alibadilisha au alitawala, lakini ilikuwa inajulikana kama Kingdom ya Luba, licha ya kwamba yeye alikuwa anataka au anatamani itwe ufalme au himaya ya Lunga, lakini bado iliendelea kujulikana kama Luba. Lakini kuna sababu tuende kwenye sababu zetu zile, sababu za kuimarika kwa hii himaya.
Sababu za kuimarika kwa hii himaya ya Luba, kwanza ilikuwa ni maeneo ilipokuwa himaya yenyewe, yani jiografia ya maeneo ilipokuwa, kwa sababu hili eneo ambapo palikuwa na hii himaya ya Luba ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na hali ya hewa nzuri, kulikuwa kuna udongo wenye rutuba na mvua. Kwa hiyo hii iliwasaidia sana katika kilimo ili kupata chakula na kuendeleza kujenga himaya yao. Lakini pia eneo hili lilikuwa na wanyama wengi kama tembo ambao waliwindwa ili kuweza kupata pembe za ndovu kwa ajili ya biashara, ambayo biashara hii sasa iliimarisha huu utawala wa Luba au himaya hii au huu ufalme wa Luba. Lakini sababu nyingine ya pili ni ugunduzi wa teknolojia ya shaba na chuma, ambapo kimsingi hizi shaba na chuma hazikuwa zinatokea humo katika hii himaya ya Luba, lakini zilikuwa zinatoka nje, hasa maeneo ya kaskazini ambapo walikuwa wanazichukua hizi. Yani kwa lugha rahisi tuseme tu kwamba zilikuwa zinapatikana kutokana na biashara, kubadilishana bidhaa. Kwa hiyo zinapatikana hizi, na hawa watu tayari walikuwa ni wataalam tayari wa kuweza kutengeneza baadhi ya vitu, kwa mfano kama silaha na mashoka na majembe kwa ajili ya kulimia. Lakini sio hivyo tu, hawa watu pia walikuwa na teknolojia kutengeneza, kuchukua shaba na kuzitengeneza kuwa kama bangili ambazo zilikuwa zinatumika kuvaa na pete na hereni. Kwa hiyo kutokana na kwamba walikuwa wana utaalamu sana wa hii teknolojia, hizi bidhaa zilizotengenezwa kutokana na kopa, kwa maana ya shaba na chuma, zilikuwa moja kwa moja zinachukuliwa au walikuwa wanafanya biashara na majirani zao, na utajiri huu uliotokana na hizi bidhaa walizokuwa wakizitengeneza, huu utajiri uliwasaidia wao kuweza kuendelea katika kutengeneza himaya yao hiyo ya Luba, samahani, himaya yao ya Luba hiyo. Lakini jambo jingine au sababu nyingine iliyowasaidia hawa watu wa Luba kuweza kuimarisha himaya yao na utawala wao ilikuwa ni uvuvi. Hawa watu bwana walikuwa ni wataalamu sana wa kuvua. Sasa kutokana na utaalamu wao wa kuvua, ina maana kwamba hii iliwasaidia wao kuweza kuwa wanafanya biashara ya kubadilishana pia hata na samaki. Lakini katika huo uvuvi wao walipata teknolojia ya kuwakausha na kuwatunza samaki ili wasiharibike. Umeona? Kwa hiyo hii ilisaidia sana kuweza kufanya hii himaya iweze kuwa imara. Lakini sababu nyingine ya nne ambayo ilisaidia sana kuimarika kwa hii himaya au huu ufalme ni kwamba hawa watu bwana walikuwa wana uongozi imara. Uongozi ulikuwa umegawanyika katika maeneo mbalimbali ya machifu, ambapo maeneo hayo hao machifu waliokuwepo katika maeneo hayo katika province hizo walikuwa wanawajibika kukusanya michango sasa kutoka kwa watu mbalimbali waliokuwa katika maeneo hayo. Historia ya hii himaya inaonyesha kwamba haikuwa na jeshi imara, ilikuwa na jeshi la watu wachache, kwa hiyo halikuwa imara. Lakini hawa viongozi wao, huyu kiongozi wao hasa huyu Bwana Ilunga Kalala na wengine waliokuwa wanaiga nyendo zake walikuwa na nguvu za kimiujiza na dini zao pia za asili ambazo ziliwaunganisha watu na kufanya waamini sana katika uwepo wa hao viongozi na waweze kuwaheshimu pia. Lakini baada ya hayo yote, basi tuangalie sababu za anguko la hii himaya ya Luba. Hii himaya ya Luba ilianguka kwa sababu kubwa mbili. Sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ilifanya hii himaya ianguke kutokana na kwamba wale wazalishaji wote, watu wenye nguvu, walikuwa wanachukuliwa na wafanyabiashara wa Kireno, Kiarabu na Kiswahili na kuwapeleka utumwani. Sasa kutokana na hilo, hili eneo likabaki lina watu ambao hawazalishi. Kama tunavyojua biashara ya utumwa, na nafikiri tutakuja kuzungumzia baadaye katika makala zetu hizi na mafundisho yetu haya tunayoyatoa. Tutakuja kuzungumzia kuhusu habari ya biashara ya utumwa. Lakini hii biashara ya utumwa imeonekana ni miongoni mwa sababu za himaya nyingi na falme nyingi kuanguka. Kwa hiyo kutokana na hali hii, ina maana kwamba hawa watu wakaanza kupata changamoto ya kupoteza wazalishaji mali, na kutokana na habari hiyo, kutokana na sababu hiyo, ina maana hii ikapelekea au ikasababisha changamoto ya kuanguka, ikachangia katika miongoni mwa sababu za kuanguka kwa hii himaya ya Waluba. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo ndio sababu kubwa tena, kwa sababu nimesema ilianguka kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ndio kama hiyo biashara ya utumwa, lakini sababu ya pili ni migogoro ya kimaslahi ya kurithi, ni nani awe mfalme baada ya nani. Sababu hii ilisababisha baadhi ya viongozi kutawanyika au kutawanyisha, na kama tunavyojua kwamba kila kiongozi huwa ana wafuasi. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizi za migogoro, ni nani arithi, ni nani awe kiongozi, ni nani awe mfalme, eh? Kutokana na changamoto hizi, basi hii himaya ya Luba ikatawanyika kabisa, ikatawanyika, na baadhi ya watu wakaona kwamba kwa sababu hawa watu wameamua kutuletea mambo ya ajabu na hakuna utulivu kutokana na kwamba wanagombea madaraka, basi kutokana na sababu hizo, ina maana watu walianza kuondoka, wakaanza kujimegua megua mpaka kufika miaka 1600 basi watu wengi walikuwa wamekwenda kwenye himaya nyingine ilikuwa inaitwa himaya ya Walunda au himaya ya Lunda, Lunda Empire. Watu wengi walikimbilia huko. Kwa hiyo hizi sababu mbili, biashara ya utumwa na migogoro ya mivutano ya kimaslahi, kwa maana ya migogoro ya kurithi, ni nani arithi, nani asirithi, hizi ndio sababu kubwa mbili zilizoiangusha himaya ya Luba. Hizi ziliangusha himaya ya Luba. Kwa hiyo kutokana na historia hii inaonyesha kwamba changamoto ya Kongo watu kugombea madaraka haikuanza leo. Yawezekana ndio maana mpaka leo vita haziishi. Hata hawa M23 huenda wanataka sio huenda, ndio lengo lao kwamba wapindue serikali wawe madarakani. Kwa hiyo hii historia ya Kongo hii inanitisha kidogo, inaonekana kama vile hawa huwa wanagombea madaraka consistently. Kwa hiyo kuna changamoto hii pia. Basi mpaka hapa niseme kwamba nihitimishe kipindi hiki cha leo kwa kusema kwamba nihitimishe kwa kusema kwamba wadau wangu, msisahau kusubscribe, msisahau kushare, msisahau kucomment ili channel hii iweze kuendelea zaidi. Lakini Pia niseme kwamba niwatakie ujifunzaji mwema, niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi, lakini pia niwatakie wakati mwema. Tukutane katika kipindi kijacho ambacho kitakuwa ni historia ya utawala kabla ya ukoloni, ambalo ndio somo kubwa linaendelea, somo kuu. Msingi wa somo ni historia ya utawala kabla ya ukoloni, ambapo hii ni sehemu ya 9. Sasa itakayokuja itakuwa ni sehemu ya 10, nayo itakuwa inaelezea kuhusu, tutaendelea na himaya mbalimbali na falme mbalimbali ambazo zilijitokeza humu Afrika na kutawala kabla ya ukoloni, japo tunaona kwamba nyingi zilikuja zikaanguka kutokana na ujio wa hawa wakoloni. Kwa sababu hizi zilikuja kabla ya ukoloni, kwa hiyo zilianguka kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanabadilishiwa mifumo, inakuja mifumo ya kikoloni. Kwa hiyo uongozi wa kiasili au wa asilia wa Kiafrika ukawa unapotea. Kwa hiyo mpaka hapa niseme kwamba tukutane kipindi kijacho. Niwatakie wakati mwema na niseme kwaherini.